Kwa hiyo niwaombeni sana, tujitahidi kutatua changamoto kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kitongoji, wazee wangu mlioko hapa, Mheshimiwa diwani mstaafu, niwashukuru na kuwapongeza sana kwa kumaliza changamoto za mgogoro wa mradi huu wa umeme wa ramani ya nguzo za umeme ambao ulikuwa umejitokeza. Basi kwa yale mliochangia na kushauri na kujadili na kukubaliana, mimi nawapongeza na washukuru sana. Lakini kikao hiki kisizae kikao kingine cha pili. Tulivyomaliza tusubiri wataalamu na mainjinia wa umeme, kesho watakuja kwa ajili ya kupokea yale tuliyojadiliana na nao watatoa ushauri wao. Lakini kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi sio huu wa kwanza au wa mwisho, itaendelea kuja miradi mingine. Sipendi sana miradi inayokuja kwenye kata hii iwe na changamoto za changamoto. Nitafurahi sana mradi unapoingia tuwe tunaupokea kama ni neema, kama mlivyochangia. Miradi iwe ni neema na miradi isiwe chanzo cha migogoro. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe sana kama viongozi, sasa hivi tuna kauli moja ya kusema maneno kidogo, vitendo zaidi. Serikali ya awamu ya sita hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan sio ya maneno, ni ya vitendo. Ninyi wenyewe mnaona miradi inayoshuka na itaendelea kushuka. Kwa hiyo niwaombeni sana, tujitahidi kutatua changamoto kwenye maeneo yetu, na changamoto tusitegemee na kusubiri kwamba aje kiongozi wa juu aje kusikiliza na kutatua kero. Tunataka aje kiongozi wa juu tumpe miradi, kwamba tumeibua miradi, mradi huu hapa tumeibua, tunaomba fedha, sio tunampa matatizo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, basi kwa wale wenye simu kubwa kama hizi, kikao chetu unaweza ukaangalia kwenye simu kuanzia kesho.
Kuheshimiana. Kama kuheshimiana, tuheshimiane. Kikao tumemaliza salama. Kupitia hiki kikao tusipeleke malumbano kwa watu wengine, tunaleta mpasuko. Kama yameishia hapa, yaishie hapa. Tukishatoka hapa tukawa tumemaliza. Kesho asubuhi tukutane.
Safi na tumelimaliza salama kwa amani kabisa.
Safi. Okay.
Ninachoomba mwenyekiti wangu kwa zoezi hili, sitakuwa mshiriki wa kazi.